Yeza, ni aje kokote ambako uliko na tunasikilizana vizuri kabisa kupitia BONA. Hii ni Bona TV, karibu tena kwenye Bona Story, chimo ambalo waga tunajuzanaga ma story mengi sana ambayo yanakuwa yanaenda viral na yana make headline katika mitandao ya kijamii mpaka kitani pia huwa sisi tunaishi nazo na tunakujuza wewe msikizi wetu ili ufahamu kile ambacho kinaendelea katika hii dunia ya leo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii ambaye anafahamika kwa jina la BEKA FLEVA aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha gari ambayo imepata ajali na kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: wakati natoka studio usiku huu nimepata kaajali cha ajabu sana, yaani hata sijui ilikuwaje, ghafla tu nimejikuta hapo. Kikubwa nimetoka mzima kabisa, Mungu mkubwa sana. Afu akaweka vimoji vya kushukuru, ina maana kwamba anashukuru kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu tunafahamu ajali sio kitu cha mchezo mchezo, na wengine wanafariki kupitia maajali, wengine wanapata ulemavu kupitia maajali. Kwa hiyo yeye Beka bwana ameweza kushukuru kwa sababu ametoka mzima, hajapata injury yoyote ile. Sasa baada ya kuposti ujumbe huo, kuna watu wakaamua kumpa pole. Nilimwona Roma Mzimbabwe ambaye tunamfahamu kama Roma Mkatoliki, yalipita pale akasema pole sana Katuti. Young Runya pia alimpa pole Beka, alisema pole sana brother. Mira Diayo alipita pale nikamwona naye ametoa pole akasema pole sana Beka. Jmondi huyu ni mwigizaji wa maigizo ya kuchekesha, naye pia alisema pole bro. Kara Jeremiah pia naye alipita pale akasema pole sana mzee wangu, Mungu ni mwema muda wote. Uncle Zuma akasema toba, pole sana ndugu yangu. Musa Kitale ambaye ni Kitale pia alipita akasema pole. Habiba Zumo, huyu ni mke wa Uncle Zumo, naye alipita pale na kusema kwamba du, pole shemu. Anasema alimwambia kwamba pole shemu, inatokeaga hivyo. Bonge la Nyao pia lilimuona pia alipita pale na kumpa pole sana ndugu yangu. So watu ni wengi sana ambao wameweza kumpa pole BEKA FLEVA baada ya kupata ajali usiku wa kuamkia leo. So mi Vida Mswahili nikaamua nimpigie simu Beka, ana lipi la kutueleza kuhusiana na ajali hiyo na ilikuwaje kwaje mpaka akaweza kupata ajali. Beka huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima.
Bwana, kwenye line tuko na BEKA FLEVA na nafikiri kwamba kama uliweza kutembelea page yake ya Instagram uliweza kukuta kitu ambacho ameweza kuposti. Hello Beka kwenye line.
Yes.
Kwanza pole kaka kwa ajali ambayo umeweza kuipata siku ya jana.
Nashukuru, asante sana.
Kwanza ilikuwaje? Kwanza tunaomba kwanza ushare na sisi labda ilikuwaje mpaka ajali hiyo imetokea, labda kuna kitu ambacho kilisababisha hiyo ajali.
Kila ajali zinakuwa na sababu, alafu ni ajali tu kama ajali zingine zinavyotokeaga. Kama watu wengine wanapata ajali, basi jana iliandikwa na mimi kupata yangu kupata ajali, basi ikatokea hivyo. Kwa hiyo ni ajali ya kawaida tu kama ajali zingine. Nilikuwa narudi usiku, kwa hiyo imetokea tu, yani ghafla tu nimejikuta nimevagaa ni frame hizo. Kuna frame fulani huku maeneo ya Tabata. Kwenye frame kuna mabanda yamejengea kwa nje hivi. Kwa hiyo mabanda ndo mabanda ambayo nimeyagonga yote haya mabanda matatu hivi yalikuwa kama. Kwa nimejikuta tu nimekuwa hapo usiku. Unajua usiku tena saa 8 saa ngapi? Tukachoka kwa nini kama hiyo.
Labda ulikuwa unatokea maeneo gani? Ulikuwa unatoka studio ama ulikuwa uko kwenye mizunguko yako ya kutafuta pesa?
Nilikuwa natoka studio. Yeah.
Kwa hiyo ndio ajali hiyo ikatokea. Labda ni gari ambayo ilifeli brake au ni kulitokea nini sasa mpaka Beka kujikuta umeweza kuzimamia frame?
Gari haijafeli breki, haijafanya chochote. Yaani ni mimi. Yaani hayo naweza kusema ni makosa ya mimi dereva. Sasa ni uchovu usiku, unajua ni usiku eh.
Okay. Yeah.
Kwa uchovu tu na vitu vingine kulikuwa ni hiyo ni kona ujue. Kwa kipindi nakata kona nilikuwa nimefeli.
Yeah.
Yaani kona kidogo nikajikuta ndo hapo kwenye nimesolve sana mpaka naona hivyo yani. Kwa ni ajali tu kawaida sio sana.
Na pole sana ndugu yangu. Labda kuna tatizo lolote labda umeweza kupata ama injury yoyote?
No, mimi sijapata, yani mimi sijaumia sehemu yoyote. Yaani mwili wangu hujapata tatizo lolote. Ni gari tu kidogo kama unavyoliona pale chini kidogo kwa vile.
Okay.
Lakini mimi sijapata shida yoyote. Poa.
Kuna watu wengine labda ulikuwa nao au ulikuwa peke yako kwenye gari?
Nilikuwa peke yangu.
Pole sana kaka, pole sana.
Sasa huyo ni BEKA FLEVA, kama ulivyomsikia yeye mwenyewe ameweza kueleza kwamba yeye hata yeye mwenyewe hafahamu ilikuwaje, lakini alijikuta tu ameweza kuzivamia hizo flame na anashukuru Mungu kwamba yeye hajaumia wala hakupata itilafu yoyote, ila gari yake ndio imeweza kupata itilafu kidogo. Kwa hiyo yeye anachoshukuru kwamba ametoka mzima na mambo mengine yanaendelea. Na yeye mwenyewe anasema tu itakuwa ni uchovu, kwa sababu unajua wasanii wanakesha sana studio, kwa hiyo unavokesha akili inafanya kazi, mwili nao unafanya kazi, kwa hiyo mwisho siku unajikuta ni umepata ka uchovu fulani. Kwa hiyo ukiwa una drive kwa sababu uko sehemu tulivu kwenye gari, AC kinakupiga kidogo, unaweza ukawa umepitiwa na usingizi au jambo lolote likaweza likatokea. Kwa hiyo hayo bwana ndo yameweza kumkuta ndugu yetu BEKA FLEVA. Kwa hiyo sisi tunampa pole kwa yale ambayo yameweza kumkuta, na lakini pia kama una lolote la kuzungumza kuhusiana na ajali ambayo ameipata ndugu yetu, kama unahitaji kumpa pole, pia drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. On the MRC, I'm got the name Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kuwa VID zaidi. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline. Mtani kwako kuna tukio gani? Tujuze kupitia Instagram yetu, lakini pia unaweza kunicheki kupitia namba 0699526715. Ukinicheki kwenye namba hiyo bwana, unaweza kuniambia kwamba Mswahili, mtaani kwangu bwana kuna tukio hili na hili limeweza kutokea, kama naweza kufika basi lazima nitafika hapo, ili mradi mambo yazidi kwenda viral, mambo yazidi kwenda vile ambavyo sisi tunahitaji. Hii ni BONA, chimbo bora kabisa ambalo tunakupatia burudani, habari za burudani, habari za michezo na habari za serious. So, good day.